Element, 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 element.
Afande, hivyo kwa mnavyofanya haki. Yaani mimi mwanangu mnamshikilia hana hata kosa. Ambaye mwenye kosa yupo na mnamjua. Au mnataka mle nyama mwanangu? Au mnataka mumtese?
Mama,
Eh, mama nini? Acha nimalize maneno yangu. Ina maana kwa mnachofanya haki kweli, polisi hakuna haki. Alafu ambao mnataka rushwa kweli eh? Eh? Muuaji anajulikana. Na picha mnazo, kwa mwanangu mnamshikilia mpaka hivi. Mna haki ni kweli? Alafu kesi hii mahakamani, yaani kumbe nyinyi mchongo wote mnaujua au sio? Lakini mnanifanya mimi sina akili.
mama, umeyamaliza maneno yako?
Nimemaliza.
Unakumbuka uko wapi hapa? Uko wapi hapa?
Niko
Unajua siangalie umri wako na wadhifa wako ulivyo. Nitakuweka ndani sasa hivi mama. Umekuja kituo cha polisi unapiga kelele kama vile uko nyumbani kwako, si ndio? Hata salamu mama yangu, ndio desturi yetu ya Tanzania.
hasira baba, kila siku mimi nakuja na salamu, lakini hili linaniuma, hili linaniuma sana. Wewe mwenyewe unajua uchungu wa mwana. Kweli mwanangu anateseka hapa na mambo yote yanajulikana. Eh?
Mama, nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe ni kama mzazi wangu. Kumbuka mimi niko kazini. Kazini kwangu kunaniruhusu kufanya popote vile endapo ukiwa unakiuka masharti ya kituoni. Kesi tumekwambieni kwamba tunaifanyia pale. Hii kesi sisi hatulali, hatuli na inahamisha maaskari kibao humu ndani. Kwa sababu ya kesi ya mtoto wako huyu. Kwa nini mama unakuja na jazba?
Sikiliza afande.
Unatupokea kama vile yani unaongea labda unaongea na mwanao ambaye mama, kumbuka humu tuko kituo cha polisi. Humu ni sehemu ya serikali. Panahitajika kuheshimu. Mama, uone jamhuri imekaa pale? Uone picha mheshimiwa?
Naiona baba.
Uone picha ya jamhuri?
Lakini baba,
Mama, nasikiza nikwambie sasa. Nikupe mwongozo. Nakupa kwanza kabla hatujafika kwenye mama, siku ukija, siku nyingine ukinijia hivi, haki ya Mungu nitakuweka ndani. Siku nyingine ukinijia kituo cha polisi hivyo, haki ya Mungu nitakufunga, nitakuweka ndani na nitakuweka makanda dakika hiyo hiyo.
sawa baba, nimeelewa.
Sawa eh?
Sawa, nimeelewa. Lakini ninachotaka haki. Nataka mnifanyie haki. Na haki ndiyo naotakiwa baba.
Nisikilize nikwambie mama. Najua uchungu wa mwana ujuae mzazi. Naelewa hilo. Na wewe ni mwanamke na unaujua uchungu wa mwanao. Lakini kumbuka mwanao anatuhumiwa ni muuaji. Sisi kama jeshi la polisi ni wajibu wetu sisi kufanya upelelezi wa kina. Hata mtu unamwachia, unajua nimemwachia kwa haki. Sijui unanielewa vizuri?
Sawa. Nakuelewa.
Mwanao anatuhumiwa ni muuaji. Kafika kituo cha polisi sawa, ni kwa ajili ya usalama wake pia. Naweza nikamtoa tu kuku hana mauaji. Kufika tu afika hata getini anauliwa. Nani kafanya kosa? Unajua raia inabidi muda mwingine tuwape elimu. Sio mtu akikamatwa basi unajua ameonelewa. Kuna mambo mengine tunakuwa tunawalinda wale watuhumiwa ili wasipate madhara.
Sawa baba.
Namtoa ndugu zake marehemu wakimuona ambaye ndo kaua. Mwanao ni dereva bodaboda. Ameishi na vijana wenzie. Leo ameua, anaonekana tu yani hajakaa hata siku kadhaa anaonekana azuruna, anaonekana ameua. Na mwenzake kitakachoendelea ni nini? Tutakosa watu hawa wawili. Tunamkosa mwanao, lakini pia tutakosa na yule ambaye amekufa. Sasa sisi jeshi la polisi, lengo letu sisi ni kuweka mambo sawa, tuangalie haki ya mtu iko wapi. Iko hivyo. Nakuja kwenye point. Nisikilize sasa. Kama simu tunayo, upelelezi wetu sasa hivi unaenda kina. Upelelezi wetu sisi jeshi la polisi unaenda ukingoni. Kinachotakiwa mama yangu uwe na subra. Sawa?
Sawa baba.
Sawa mama?
Sawa baba.
Sawa?
Sawa.
Lakini pia kama nimekukosea kama mzazi wangu, naomba unisamehe. Sheria ndio inanuruhusu mimi nikuelekeze hivyo.
Unajua mwanangu, lazima yani kwa jinsi ninavyoona ndio nimekuja kwa hasira.
Najua mama inakuuma. Hatujavaa hizi jezi tuonekane sisi tuko kwenye juu ya ufalme wa Mungu. Sisi ni binadamu. Lakini pia hauwezi kuishi bila kuongozwa. Ingekuwa dunia imeumbwa tujiongoze wenyewe, leo hii ingefikia hatua hii.
Isingefika hatua hii.
Sawa baba, mimi niache niende.
Nenda kapumzike huko mama. Mwanao yule tulimuita sisi na simu ile ilikuwa imeibiwa tayari, uchunguzi tumeifanya na kuna baadhi ya watu tumeshawakamata. Kwa hiyo mama, naomba ukapumzike, uwe na uhuru, uwe na amani, mwanao atatoka muda wowote pale upelelezi ukikamilika. Sawa? Sawa mama, nakutakia siku njema, karibu tena.
Asante.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima za kwako?
Safi, kumbe mama kuja kununuaga huku.
Soko ndo hili.
Ah, mimi nikajua mimi tu.
Lakini nashangaa muuzaji mwenyewe simuoni. Na hizi nazi nimezipenda kweli.
Kwani kaenda hajamkuta?
Mwenzangu hata simuoni. Haya, vipi? Umekuja na simu yangu?
Ah, simu yako bado anafanyia upelelezi.
Sasa jamani, mimi nitaishi vipi bila simu?
Usijali, wakishamaliza upelelezi wao wataturudishia.
Sawa, na vipi kuhusu kakako? Ametoka?
Kwangu bado hajatoka, lakini natumaini kwamba soon atatoka. Maana upelelezi tushapeleka.
Okay, sawa. Ngoja nikuvumilie kwa sababu ni rafiki yangu. Sasa nitafanyaje?
Na zenyewe hizi mimi nimezipenda, lakini muuzaji mwenyewe ndo hamna da.
Muuzaji mwenyewe hayupo bwana, achana naye.
Basi tuondoke tukatafute sehemu nyingine.
Tuondoke zetu bwana, basi.
Haya mwanangu, nenda salama. Yaani huko usiwe uwe ngangali. Unajua vibarua lazima wasimamie. Unajua mambo ya shamba.
Ah, usijali mama, si unajua wale wafanyakazi wako, kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Unajua mfanyakazi bila kumsimamia hawezi kuwa kufanya kazi vizuri.
Sawa, najua mimi nakuachia mtihani mzito, lakini unatakiwa tu kupambana nao hivyo hivyo.
Lakini usijali mwanangu, mtihani ushanyooka, usiwe na wasiwasi.
Sawa mamangu, hamna shida. Mimi basi
Haina shida, wewe unataka lolote mimi nitakupigia simu mwanangu kujulisha mambo yanaendeleaje hapa.
sawa mama, kuwa na amani. Sawa mama, kwa heri.
Haya haya.
Baki salama.
Na wewe pia fika salama mama.
Haya, bye.
Haya, bye.
Eleme, oh. Umechukua kitu cha mtu na hujaomba, unaambiwa we unafoka.
Isa Mchina wanted.
Bena kachukuliwa elementi yake na mdomo wake umemponza. Element, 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 element. Humu ndani kuna chuki, visa, matukio ya kutisha. Unapojua kufa kufa ana ushakufa. Yote hayo kisa element, element. Mama we element, element itatutoa roho. Element, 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 kisa element, element, element itatutoa roho. Element, element, element. Afande Moda Bena mdomo umemponza kisa elementi, ona kujifanya najua imemkosti, ona kitu kidogo kimemfanya najutia maisha. Bwana mdogo, ukitazama element utajifunza. Mbena, mbena, oh mbena anateseka kisa element.
Oe, we sister. Vipi hapo? Njoo mara moja.
Kaka vipi umevuruga?
Vipi hapo?
Poa.
Unaitwa nani?
Shani.
Shani. Una jina zuri kama ulivyo mwenyewe.
Wasikia sasa. Wauna tuongei sana la nini? Sema nini? Mimi nimekuelewa.
Mbona umevuruga eh?
Wewe ndo umenivuruga.
Yaani mjua wote mtu anapita unamsimamisha sio umemuelewa.
Sasa jua ndo nini? Mimi naelezea kuhusu hisia, unaniambia jua, jua ndo nini? Inahusiana na mimi nini sasa leo jua? Mimi ndo nishakupenda sasa. Sasa sikiliza. Si umesema unawahi kazini? Ntilie kodi zako hapa. Yaani wabaya ndo wabaya, mimi najuaga ndo wanalingaga watoto wazuri kama nyinyi huwa hata mlingi. Sasa nakushangaa na wewe unaingia kwenye kundi la ngedere wale. Shika bana, tia kodi. Sasa mambo si ndo hayo sasa. Basi poa baridi. Sema zingatia, ni muone kakubilivu. Oya, kumbe buchani kuna nyama. Haki ya Mungu sikuachi. Sikuachi.
Chukua kitu cha mtu na hujaomba, unaambiwa we unafoka. Bena kachukuliwa elementi yake na mdomo wake umemponza. Element, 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 element. Humu ndani kuna chuki, visa, matukio ya kutisha. Unapojua kufa kufa ana ushakufa. Yote hayo kisa